Mtazamaji wa TBC, hivi sasa tunaelekea mkoani Arusha kwa ajili ya kuangazia namna mfuko wa bima ya afya NHIF unavyofanya kazi hasa mkoani Arusha na namna wananchi wa Arusha wananufaika na mpango huo wa serikali. Moja kwa moja tujiunge na mwenzetu ambaye yupo huko mkoani Arusha ambaye anatujuza zaidi kile ambacho kinaendelea.
Mtazamaji wa TBC Arusha, tuko katika viwanja hivi vya Nane Nane Temi Njiro jijini Arusha, na tupo katika banda hili la mfuko wa taifa wa bima ya afya, na tupo na meneja wa jiji hili la Arusha na mengi mazuri basi enda kusikia kutoka kwake. Jina langu mimi ni Eshi Munisi, nyuma ya kamera yupo Justin Msechu, na tuko hapa na meneja, tuenda kumsikiliza mengi ambayo basi ataenda kutujuza siku ya leo. Habari za saa hizi?
Salama kabisa, habari za kwenu?
Salama kabisa, karibu sana, tujuze kuhusiana na mfuko huu hapa wa taifa ya bima ya afya.
Asanteni sana TBC kama wadau wetu wa habari. Tunawashukuru sana kwanza kwa kutupa hii nafasi na kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kuifanya ya kuhabarisha jamii kuhusu mambo mbalimbali. Na sisi kama wadau mmetutembelea. Mimi naitwa ndugu Isaya Shekifu, ni meneja wa Bima Afya mkoa wa Arusha. Bima Afya kama tunavyofahamu ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa miaka 22 iliyopita na kazi yetu kubwa ni kutoa bima afya kwa wananchi. Kwa mkoa wa Arusha tumeendelea kutoa hizi huduma na ofisi zetu ziko jengo la Florida. Jambo ambalo tumekuwa tukilifanya katika maonyesho haya Nane Nane ni kuhakikisha kwanza tumeweka banda ili tuweze kuwafikia wananchi. Tunafanya usajili wa wanachama na kama mnavyofahamu sasa hivi NHIF shughuli yetu kubwa ni kuwasajili wanachama kwenye vifurushi vya bima ya afya. Na tuna vifurushi vya aina tatu, tuna kifurushi cha Najali, tunawekeza na tunatimiza. Kwa ni rai yetu kwa kila mwananchi aje ajiunge na hivi vifurushi. Na mtu atakapojiunga na hivi vifurushi atapata huduma zote za matibabu kuanzia kwenye hospitali mpaka hospitali za chini mpaka hospitali juu za kanda pamoja na za taifa kwa utaratibu wa rufaa. Kwa rai yetu kubwa ni wananchi wajiunge na mfuko wa taifa bima afya. Kama mnavyofahamu serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan jambo la afya imeliwekea uzito mkubwa. Mmeona maboresho makubwa yaliyofanyika kwenye hospitali. Kwa mkoa wetu wa Arusha, hospitali ya Mount Meru now is the best hospital. Ina ICU mpya, ina EMD mpya, wameweka mashine ya CT scan. Kwa hiyo wateja wetu wa NHIF wakipata kadi zetu wanaenda kutumia zile huduma. Lakini tuna hospitali ya wilaya Longido, tuna hospitali ya wilaya ya Karatu, tuna hospitali ya wilaya ya Ngorongoro. Hizi zote ni hospitali mpya na vituo vya afya ambavyo vimeboreshwa. Kwa mwanachama leo hii akikata bima yetu ya afya ana uwezo wa kupata huduma katika hivi vituo vyote. Kwa rai yetu katika Nane Nane hii ya mwaka 2023 ni wananchi waje wajiunge na bima ya afya ili waweze kupata huduma stahiki. NHIF tunasema matibabu bora ni haki yao na ni wajibu wetu kuhakikishia wanapata hizo huduma.
Sasa kwa mtazamaji basi ambaye anatufuatilia kwa wakati, anatamani kujua gharama zikoje na vifurushi vyenu vikoje kuhusiana na bima hii ya mfuko wa afya.
Asante sana ndugu mtangazaji wa TBC. Huduma zetu ni nafuu sana kwa sababu tumefanya kitu tunaita tathmini ya uhai wa mfuko au actuarial analysis. Ukienda kwenye market insurance ziko nyingi za private, lakini sisi mwananchi kiwango cha chini kabisa atalipa 192,000 kwa mtu mmoja, na kiwango cha juu kabisa kwa mtu mmoja ni 984,000. Na haya matibabu analipia na anapata mwaka mzima. Kwa hiyo tuna vifurushi cha mtu mmoja mmoja, tuna vifurushi vya familia, tuna vifurushi vya mtu mmoja pamoja na watoto, tuna vifurushi vya familia pamoja na watoto. Ziko bei mbalimbali. Kwa tuwakaribisha wananchi, wanaweza wakaenda kwenye website yetu au wakafika ofisi yetu ya Florida, basi tukawapa huduma, au Tanzania nzima pamoja na visiwani pia tuna huduma za bima ya afya.
Sasa kumuondoa shaka basi mtazamaji ambaye anatufuatilia, pengine wengi wamekuwa na malalamiko kwamba ukiwa na bima ukifika pale usumbufu unakuwa mwingi katika baadhi ya mahospitali, unakuta mtu mwenye keshi anakuwa anahudumiwa tofauti na yule mtu mwenye bima. Hii inakuwaje? Karibu sana utujuze.
Ya, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Hilo ni kweli ni changamoto, lakini kwa sisi tunasema ni changamoto ya kihistoria. Mwanzoni kulikuwa kuna hivyo watu walikuwa wanaona bima afya sio muhimu na kila kitu, lakini kuhakikishie sasa hivi tunavyozungumza tuna vituo zaidi ya 9,000 Tanzania nzima tumevisajili. Na vituo hivi asilimia 99 ya mapato yao wanapata kutoka NHIF. Kwa sio rahisi kwa mtoa huduma akamsumbua mwanachama wa NHIF. Changamoto tulionao ni kwamba wanachama wamekuwa wengi, vituo ni vichache. Kwa foleni ipo kwenye mahospitali na tunafahamu Tanzania, ndio maana serikali imefanya juhudi kubwa za kujenga vituo vya afya, kujenga mahospitali, kuongeza huduma ili kutatua hiyo changamoto. Lakini niwahakikishie pia kama NHIF tumetengeneza utaratibu mzuri sana wa kupata feedback. Mwanachama atakapopata tatizo popote, tuna namba yetu ya bure 199.
Atupigie akiwa pale kwenye kituo ili sisi tuweze kutatua hiyo changamoto, kwa sababu inawezekana sio changamoto ya mfuko, sio changamoto ya kituo, ni mtu binafsi tu kaamua kumlaghai mteja au kaamua kumpa taarifa ambazo sio sahihi, basi mteja asipate shaka. NHIF tuko naye hata pale pale akiwa kituoni. Hiyo namba ni namba ya bure, inasimamiwa na Wizara ya Afya na iko masaa 24 kwa siku 7. Kwa hiyo tuwape uhakika, unapojiunga na NHIF usiwe na hofu, utapata matibabu kwa kadiri mkataba wetu ulivyo na kwa kadiri ambavyo umelipia.
Sasa umezungumza kuhusiana na namba hiyo ya mtumiaji wa bima hii kuweza kupiga simu, lakini sio wote wenye elimu ya kuweza kupiga simu ambapo wanakutana na changamoto kama hiyo. Mmejipangaje kuendelea kutoa elimu zaidi kwa wale watu ambao basi wana bima waweze kupata elimu hiyo, kwamba ukifika ukipata changamoto yoyote piga namba hii ili uweze kupata huduma nzuri na rafiki?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Cha kwanza, ukiacha habari ya simu, tumejipanga. Hospitali kubwa zote Tanzania nzima tumeweka madaktari wetu, na kuanzia huu mwezi wa 6 tumeongeza, tume scale up kwenye vituo mpaka vya regional referral, hospitali za rufaa za mkoa pamoja na kliniki kubwa tumeweka madaktari wetu. Kwa mwanachama akipata changamoto aulizie daktari wa NHIF yuko wapi, atamuona. Kama atamkosa kwa sababu moja au nyingine, aende kwenye uongozi wa kituo, wao wanajua jinsi ya kutufikia sisi. Lakini lengo letu ni kuwa na madaktari wetu katika kila kituo, lakini pia lengo letu ni kuweka mifumo thabiti, sababu ndugu zanguni, sasa hivi maisha ni mifumo, ili basi mwanachama anapopata changamoto kwa njia yote aweze kutupata na tuweze kumtatulia changamoto yake.
Sasa kwa mtazamaji wa TBC ambaye basi anaendelea kutufuatilia kwa wakati katika viwanja hivi vya Nane Nane, pengine anatamani sasa kufika hapa, kufika katika ofisi zenu baada ya hapa kuja kukata hii bima ya afya, inakuwaje? Taratibu zikoje?
Asante ndugu mtangazaji. Ofisi zetu ziko jengo la NSSF Kaloleni roundabout ya Florida, na tunapatikana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 mpaka saa 10 jioni. Kwa mwanachama anaweza akafika, lakini pia kwenye halmashauri zote tuna waratibu wa bima ya afya. Kwa hiyo kama mtu yuko Longido, yuko Ngorongoro anahitaji bima, akienda pale halmashauri amuulizie mratibu wa bima ya afya, atampa utaratibu wote. Kwa wale vijana ambao pia wana uwezo wa kuaccess mitandao, tuko kwenye mitandao yote, tuko kwenye Instagram, kwenye Facebook, Twitter, lakini pia tuna website yetu ambayo mwanachama anaweza akatutafuta kule akatupata tukampatia huduma, na anaweza pia akajiunga online.
Sasa lakini pia kwa yule mwanachama anayekata bima leo, anaitumia baada ya muda gani? Maana imekuwa ni changamoto, wengi wanatamani nikikata bima leo leo nipate huduma leo leo. Hii inakuwaje?
Swali zuri sana. Kwa watumishi tuna aina mbili ya wanachama wa bima afya. Kuna watumishi ambao ni watumishi wa umma ambao wanaingia kisheria na watumishi wa sekta binafsi. Hawa wote wakiingia tu pale michango yao inapofika NHIF wanaanza kupata huduma immediately. Lakini hawa wanachama wa kifurushi au private wanaojiunga mmoja mmoja, hawa tumeweka kipindi cha siku 30 cha kusubiri. Na hizi ni taratibu tu za kibima. Kwa sababu kumbuka, anayekata bima sio mgonjwa. Changamoto inakuja kwa yule mtu ambaye ni mgonjwa, anaenda hospitali afu anaambiwa bwana unaumwa kakate bima, akija anataka ipate siku hiyo hiyo. Lakini kwa mtu ambaye hana tatizo atakata bima, baada ya siku 30 sisi tutampatia ile bima na tutampatia ule mwaka mmoja ambao ameulipia. Sio kwamba tunaupunguza katika ule mwaka. Kwa bado haina changamoto kwetu sisi. Tunachotaka ni watu wapate hiyo elimu na waelewe nia ni njema. Huwezi kulikatia gari insurance ambayo limepata ajali. Kwa mtu akija akiwa mzima hawezi kuwa na hiyo haraka ya kupata matibabu.
Meneja Isaya, kumekuwa na changamoto pia ya baadhi ya hospitali.
Ndio. Sawa.
Ukifika una bima lakini unaambiwa baadhi ya dawa uende ukatafute sehemu nyingine nje na pale hospitali. Hii inakuwaje?
Ya, nashukuru ni jambo la kweli na mmelizungumza, na ndio maana serikali imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha ndugu zetu wa mamlaka au Bohari Kuu ya Dawa MSD wamepewa uwezo kama mnafuatilia budget imeongezeka zaidi ya mara 10 kuhakikisha dawa zinapatikana, lakini changamoto inaweza katokea dawa isiwepo. Mikataba ambayo tumeingia na hivi vituo, kama dawa ipo kituo kinapaswa kiende kikakutafutia hiyo dawa, kikuletee, kikupatie. Zamani tulikuwa tuna utaratibu wa kwenda kwenye maduka ya dawa ambao tulisitisha mwaka jana mwezi wa 6. Sasa hivi ni vituo vinapaswa kuwa na dawa, kwa sababu pia haikuwa sahihi mteja umetibiwa, niwape mfano labda Seliani ya mjini, alafu umekosa dawa, unaambiwa utoke na fomu ukatafute duka la dawa liko Njiro. Unaona huo usumbufu ambao mteja alikuwa anapata. Kwa hiyo tumewapa maelekezo, kwa sababu tumeingia nao mkataba, sisi tunawalipa kwa wakati, wanapaswa kuwa na dawa, na kama wana changamoto ya dawa wao waingie mkataba na maduka ya dawa ili mteja aletewe na aweze kupata dawa, na linafanyika. Kuna vituo vingi ambavyo changamoto sasa hivi haizungumzwi tena. Tukizungumzia hata wenzetu tu wa Mount Meru Hospital ambao tunaijivunia kama Regional Referral Hospital wa kwanza Tanzania kwa huduma. Leo unapopata changamoto pale, mfamasia anakimbia, anaenda anachukua. Tuna mfano wa Muhimbili Hospital kubwa, wana pharmacy zaidi ya 11 pale ndani ambazo ni za kwao wenyewe, na wanakuwa na imprest. Kama dawa ipo, wanaenda wanachukua, wanamletea mgonjwa, mgonjwa anapata matibabu.
Sawa, asante sana. Na mtazamaji wa TBC Arusha, bado tupo katika banda hili hapa la mfuko wa taifa wa bima ya afya. Tuko na meneja wa mkoa wa Arusha ambaye ndugu Isaya. Tumezungumza mengi, lakini Isaya, tujuze nini sasa ambacho mmejipanga mikakati yenu kuweza kuepukana na changamoto hizi zote kwa wateja wenu wa bima hii hapa ya afya?
Ya, tunashukuru sana TBC kama wadau wetu wa karibu. Cha kwanza ambacho tumekifanya kama serikali, kwa sababu bima afya tuko chini ya Wizara ya Afya. Wizara imejipanga kama mnavyoona, la kwanza hilo la kuwa na the best feedback mechanism, mwanachama akipata changamoto aweze kutufikia kwa masaa 24. Lakini kama bima ya afya tuna ule mchakato wa bima afya kwa wote ambao serikali inaifanyia kazi. Tunategemea muda sio mrefu tutapewa maelekezo wa jinsi ya kuenenda na hii bima afya kwa wote, ambayo hiyo ikipita hizi changamoto zote tunazozizungumza hazitakuwepo, kwa sababu vituo vitakuwa na fedha, wananchi wengi watajiunga, dawa zitapatikana na huduma zitakuwepo. Kwa hiyo ndo mkakati mkubwa ambao uko na serikali na tayari uko kwenye pipeline. Tuna uhakika sooner or later mambo yatakuwa mazuri.
Lakini kuna wale wategemezi ambao walikuwepo awali wametolewa, hii inakuwaje?
Ndio. Yes, kwa taratibu za bima afya, bima afya inaenda kwa taratibu ndugu zanguni. Ukisoma mkataba wa bima afya, ukisoma sheria ya bima afya, kuna taratibu zinaeleza nani ni mtegemezi. Kwa hiyo wale watu wote ambao sio wategemezi ilipaswa watolewe, kuto kuendelea kuwa na utegemezi ili kuwa na ustahimilivu kwenye mfuko. Kwa hiyo ni swala la kitaratibu, lakini pia kama mlifuatilia ripoti ya CAG mkaona alichokisema kuhusu NHIF, na kama mnavyofahamu CAG ndio jicho la serikali. NHIF tunakwenda kupata tatizo kwa sababu kuna watu wanaopata huduma ambao hawakustahili. Kama kawaida, hoja ya mkaguzi mkuu inajibiwa kwa hoja na kwa utekelezaji wa ile hoja. Hilo ndo ambalo limefanyika. Tumetekeleza hoja ya CAG ili kufanya marekebisho, mfuko uweze kuendelea, wanaopata huduma wapate huduma wale ambao ni stahiki kitaratibu na kisheria.
Sasa lakini kuna swala la kucheleweshwa kwa bima, hii inakuwaje sasa?
Ndio.
Tusaidie hapo ili watazamaji waweze kuelewa vizuri kupata elimu hii.
Kucheleweshwa kupata kadi au kupata
Kwa ndio kupata kadi ile ya bima.
hilo, kwa sidhani kama liko kwa ujumla, inawezekana ni case by case, kwa sababu kwa taratibu zetu za ndani mwanachama akishamaliza taratibu zote inatakiwa tumpatie kadi ndani ya siku 5 mpaka siku 7. Kwa hiyo inawezekana kukawa na changamoto. Nitakupa mfano, mtu amejiandikishia Longido, ataenda atampa huyo coordinator wetu pale, ile fomu haijatufikia, yeye anakuwa anajua kwamba fomu imeshafika bima afya. Coordinator akichelewa kuileta, sisi tutaitengeneza, itakuwa muda umeshakwenda. Kwa hiyo rai yangu kwa wanachama wote, unapoleta fomu ufanye ufuatiliaji, je, imefika NHIF? Na tumeweka mfumo, tukipokea fomu yako unapata message kwenye simu, fomu yako, maombi yako yamepokelewa na shughulikiwa. Kadi inapotoka pia unapata message, kadi yako imetoka, either iko kwa coordinator au uje uichukue Mfuko wa Taifa Bima Afya. Kwa hiyo nisisitize tu wanachama wetu tuwe na mawasiliano. Sisi kwa ndani tumejipanga na tuna mfumo ambao tunakuwa monitored. NHIF ukiona bango letu kuna sehemu tumeandika ISO certified, tumepewa ithibati ya kimataifa na International Standard Organization. Tunapaswa kufanya kazi kwa vigezo. Kwa hiyo kigezo tumejiwekea, kadi ya mwanachama isizidi siku 7. Hicho ndo ambacho tunakifanya na tunakaguliwa ili kuendelea kubaki na ile ithibati. Kwa hiyo swala sio swala la jumla, ni swala la case by case, na ikitokea basi tuwasiliane tuweze kulitatua.
Sasa lakini pia kuna changamoto ya baadhi ya wananchi wanaoishi nje ya jiji hili la Arusha.
Ndio. La Arusha, ndio.
Mmejipanga vipi pia kuweza kutoa ushirikiano, pengine kujumuika na viongozi wa ngazi za chini kuendelea kutoa elimu kwa baadhi ya wananchi ambao hawajui nini maana ya bima ya afya?
Okay. Bima afya.
Ndio.
Ya, nashukuru kwa swali zuri. Bahati nzuri pia Mfuko wa Taifa wa Bima Afya tuna mkakati wetu ndani wa masoko. Ule mkakati wa masoko umetupa maelekezo tunafanyeje, na tumekuwa tukifanya. Kama nyie ni mashahidi, kunapokuwa na soko Tengeru, Minada, Nanja, wapi tunakwenda. Lakini pia tuna utaratibu wa kutoa elimu kwenye mashule, tunaalikwa, tunaenda kwenye taasisi. Lakini katika mkakati huo ndio maana leo mmetukuta Nane Nane. Sio taasisi zote zipo Nane Nane, lakini tumekuja kwa sababu tunathamini na tumewatafuta pia TBC. Wadau wetu, jamani, habari iende kwamba bima afya tupo, tunatoa elimu. Kwa hiyo wanachama na wananchi tunawafikia.
Sasa asante sana. Lakini pia umeweza kuzungumza vizuri kwamba mnatoa elimu mashuleni na mnatoa elimu kwa baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa.
Yeah. Yes.
Lakini je, mwamko ukoje? Wanapata elimu ya kutosha na wanapata mwamko wa kutosha kuweza kufika na kutumia bima hii ya afya?
Ya, kiukweli ukichukua kwa ujumla wananchi wanahamasika. Changamoto iliyopo ni kwamba bado uelewa ni mdogo kuhusu dhana ya bima. Ndio maana serikali ilikuja na wazo la kuwa na bima afya kwa wote, ambao kutakuwa na kitu tunaita enforcement, yani kutakuwa na msukumo kwamba tumbane mwananchi, kwa sababu binadamu kama kawaida ukimwacha free anachukulia mambo kawaida.
Kwa hiyo kama serikali tutakapokwenda kwenye bima ya afya kwa wote, tutakuwa tumetatua matatizo yote, kwa sababu mwananchi atapaswa ajiunge kwa lazima. Sababu swala la kuugua halina mjadala, hamna mtu ambaye ana miadi na Mungu kwamba leo sitaugua. Kwa kama serikali na kwenye malengo ya kidunia ya milenia kuna lengo kabisa la Universal Health Insurance coverage. Mwananchi anatakiwa ili nchi ionekane kweli tuko uchumi wa kati au tunaelekea uchumi wa kati, wananchi lazima wawe na bima. Kwa hiyo hili swala la bima ndo solution, bima afya kwa wote. Tutatoa elimu na tunaendelea kutoa elimu, lakini tutakapoongeza hiyo component ya enforcement itasaidia wananchi wengi watajiunga, fedha zitakuwa nyingi kwenye mfumo wa matibabu, dawa zitapatikana, zile tunasema dawa hakuna na nini, vituo vitapata fedha, wananchi wataajiriwa na mzunguko utaendelea, maisha tunasema kazi iendelee, watu watakuwa na uchumi bora.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Sawa, mtazamaji wa TBC Arusha, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada katika banda hili la mfuko wa bima ya afya. Jina langu mimi ni Eshi Munisi, nyuma ya kamera yupo Justin Msechu. Kwaheri kwa sasa, narudisha matangazo kwenu studio.
Asante sana Eshe Munisi kutoka Arusha na taarifa njema hiyo kutoka bima ya afya, ambapo Watanzania sasa wanapewa wito wa kuhakikisha kwamba wanajiunga na bima hiyo ili basi waweze kupata huduma za kiafya. Kufika hapo basi tumefika tamati. Nikutakia tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika.